Sema amen. Somo lenyewe linasema, liko pale kwenye kitambaa chetu. Inasema, unafanya nini pindi umeomba maombi kwa muda mrefu halafu hujibiwi? Umeomba miaka miwili, umeomba miaka mitatu, umeomba miaka minne, umeomba miaka mitano, lakini unaona kama Mungu amenyamaza. Unafanya nini? Umeweka pale, inawezekana hutayaandika yote, lakini najua hakuna mtu ambaye haombi. Kila mtu anaomba, lakini pia najua kwamba kuna watu ambao wameomba muda mrefu na mpaka leo ninapozungumza hivi hawajapata majibu ya maombi yao. Wapo, ninajua. Kwa hiyo tunapokuwepo mahali hapa, tufike mahali sasa tujifunze kwamba unafanya nini unapofika mahali umeomba muda mrefu. Nimeongea na watu wengi, wengine wanasema mchungaji, nimeomba miaka karibu 20, nimeomba karibu miaka 15, nimeomba karibu miaka sasa 20 na kitu, sipati majibu. Mchungaji, nifanye nini? Nimeongea nao wengi, asilimia kubwa ya wale wanaonisikiliza kwenye redio wanasema mchungaji Kanunu, nifanyeje? Wengine hata wanalia, wengine ukiongea nao kwa simu wamekata tamaa kabisa. Jana nikaongea na mtu mmoja ambaye anatoka nafikiri Nzubuka, kama nakumbuka, labda ninaweza kukosea lakini sijui. Lakini ananieleza yeye huzuni yake kubwa, kwanza amemuomba Mungu sana apate mke. Hii ndio ombi lake. Na vijana wengi kweli wanaomba kupata wake, na mabinti pia wanaomba kupata waume. Hayo huwa ni maombi yao. Lakini anasema ameomba, aliomba sana sana sana, lakini bahati nzuri akapata mchumba. Chumba yule wakaendelea kuwasiliana vizuri, chumba wakapanga ukae kama mwaka mmoja, lakini ndani ya mwaka mmoja binti akamwandikia akasema kwamba nimeahirisha. Alihuzunika sana, akasema basi nitaendelea kumuomba Mungu. Akaendelea kuomba, akaomba, akaomba. Mwaka hapo umepita. Mwaka wa pili yake akapata mchumba mwingine, wakawasiliana vizuri, akaenda kwao, akajitambulisha kwa wazazi wake. Wazazi wakampokea kwa shangwe, binti akampokea kwa shangwe, hata wakaenda kanisani wakavishana pete ya uchumba. Akasema yule kijana, nisifanye uchumba wa mwaka mzima, nibadilishe mfumo, nifanye kama miezi 6 tu, niende haraka haraka. Sasa akamwambia ni uchumba uchukue kama miezi 6. Binti akasema sawa. Mwezi wa kwanza ukapita, wa pili, wa tatu, wa nne, anataka kwenda kutoa mahali. Binti akamwambia nimegairi. Sasa akashangaa sana, akasema we, nini hii? Ukapita mwaka, umekuwa wa pili huo na wachumba wawili. Akaendelea kumwomba Mungu, akasema labda yawezekana nina nuksi, goja niende kwenye maombi. Mwaka 2019 akaja hapa, 18 akaja hapa, tumeanza redio kutoka huko Nzubuka. Alipofika hapa mimi sikumfahamu, lakini siku ya Alhamisi maombi yakatendeka, akarudi na Jumapili tukamtia moyo alivyokuwa anasema. Bahati nzuri kabisa aliporudi akapata mchumba, akachumbiana.
Wakaenda kwao. Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema. Wakawa wanachati, akatumiwa picha, wakawekeana kwenye WhatsApp, ndugu na jamaa wakawaona. Oh, bazazi wakafurahi, wakashangilia sana. Mtoto wetu mwishowe Mungu amemuona. 2018. Sasa akaenda kutoa mahali, akamkuta baba yake mgonjwa, akasema tuahirishe kwanza. Walienda kupatana alivyokuwa ananieleza kwenye simu, wakakubaliana, lakini baba yake akamwambia basi nafikiri nitakuja mwezi ujao kuchukua mahali. Kabla mwezi haujafika, binti akamwandikia message, tangu sasa usinijue tena, nimegaidi. Sasa maombi yote ya Radio Uhai natumaini alivyokuwa anaachilia uwepo, kaona ni mbaya. Akajaribu kila aina ya njia, wazazi wakashauri, binti akakataa kata kata, kaachana naye. Lakini anavyoeleza, kila akiachana naye anachumbiwa, anaolewa. Hiyo ikapita, watatu huyo, wanne wa mwaka jana 2019 akachumbia, wakakubaliana vizuri kabisa. Yani akafurahi yule kijana. Halafu akasema kwamba oh. Halafu sasa akilala anaota wanamji, wana nyumba, hata akajua huyu ndio jibu la maombi yangu. Akaona kwamba labda anakosea, ngoja nianze kuwa nasaidia kidogo. Baadaye akamtumia binti fedha kama 50,000, akanunua mahitaji ya mwili, wanaendelea kuwasiliana. Ikafika wakati 2019 mwaka jana tu, wakaenda kupatana, akatoa milioni 2, wakapanga sasa harusi 2020 mwezi wa pili. Sasa mambo si yameenda sawa sasa. Maandalizi yakaanza, kamati zikaundwa. Nikwambie kamati ilikuwa nzuri alivyokuwa anasema. Akafurahi, anategemea kuvalisha shela mtu, anasubiri kuwapa. Yani wanawasiliana vizuri. Zimebakia wiki 2, binti akamwandikia message, kuanzia sasa mimi basi. Ona hii na milioni yangu na hizi milioni. Wakaanza vikao wazazi, wanamsii binti amegoma. Unajua kugoma? Kuna mabinti hata humu wamo wanagomaga, akigoma sasa hivi si amekuwa kondoo akiwa hapa. Au mabinti walio mumu akikugomea wewe kijana mpaka utajinyonga. Binti akagoma, wazazi vikao hawapo, hawataki. Sasa anaeleza wiki iliyopita binti, wiki inayofuata, nisikosee maneno yake maana ananisikiliza najua. Wiki iliyofuata kwamba wiki ijayo, niseme kama wiki hii sasa, wiki inayofuata ndoa, binti akapotea. Akatoka nyumbani, wazazi wake hawajui ameenda wapi. Yeye aka withdraw mtandao, akauminya, sijui nisema akaufunga. Hakuna cha kuwasiliana. Wazazi wanapiga simu hawampati. Wakafikiri labda yule kijana amembeba, wanaenda kwake, anasema mimi sijui. Kila kitu kimegoma, hela ziko huko. Wazazi wanakaa wanajadili, hawana majibu. Binti akasema hapana, Hii ni laana. Ngoja niulize wataalamu. Akaitwa na mjomba wake kwenda Bariadi, sehemu ya Segese. Alipofika huko wakampeleka kwa waganga. Hapo tayari kama ni shetani anasema dole. Kaenda akaambiwa kwamba wewe umeshawekewa kitu kwenye mwili wako, kwa hiyo hutaoa, hutapata mke, hata kama ukipata atakufa. Sikia maneno yale sasa. Yeye akaconnect kwenye akili yake, kasema kwamba yawezekana ndio maana Mungu anawafunulia hawa. Nifanyeje? Lete ng'ombe mbili. Ng'ombe hana, ni mfanya biashara. Akaja hapa Ipuli akanunua ng'ombe mbili, kazipeleka nyumbani, kwa maana aliambiwa aziweke nyumbani, aje mganga kutoka huko Bariadi Segese aje nyumbani. Alipomwambia ng'ombe nimepata, mganga akapanda gari na hela amemlipia mpaka hapo nyumbani. Alipofika nyumbani akaogeshwa dawa, chanjwa kila kitu. Kaambia ng'ombe hawa sasa wanasafirishwa. Hela za kusafirisha ng'ombe akatoa, ikaisha hiyo. Sasa akaona labda nuksi imefanya nini, imetoka. Kitu cha ajabu kilichotokea, akaona mwezi wa kwanza umepita, wa pili ukapita, wa tatu umepita, wa nne umepita, wa tano umepita, wa sita umepita, mwezi wa saba akachumbia. Akaona kwamba nitoke kijijini kwetu, niachane na wa makanisani, ngoja nikatafute mchumba. Akaenda Ndala. Shangazi yake akamwambia kuna kabinti huku na kenyewe kanamtafuta Mungu, njoo mtoto wetu. Akaenda Ndala, amechumbia Ndala. Tunapozungumza hivi, juzi amekataliwa. Sasa anasema ukizungumza naye ameshakata tamaa. Sijakutana naye, nimemwambia aje Jumatatu, yani kesho, nimuone ingalau kwa macho. Lakini ana wachumba wangapi? Milioni imefia huko, ng'ombe zimefia kwa mganga. Amekata tamaa kabisa. Yawezekana wewe una shida na mchumba, lakini una maombi ambayo umeomba kwa miaka yote. Pengine una magonjwa, pengine mabinti wa muhumu, wengine naona umri unaelekea miaka 30 hivi, wamo humu humu. Kuna vijana humu, kina simu hawa, kina nani. Najua sasa hivi wako kwenye process ya maombi. Wapo hata humu wamo. Lakini swali ni hili: kama maombi yako yatakawia kujibiwa, utafanya nini? Umeomba pengine magonjwa yaondoke, lakini ugonjwa umekaa. Kuna akina mama humu walioolewa, wenyewe wana ndoa, badala ya kuwa ndoa zimekuwa ndoano. Yaani wanatamani usiku usiingie, maana hapo ndio kwenye majuto ya mama au baba. Ukitafuta wanaume wanaopigwa mateke usiku wamo humu, wamo. Yaani wanaomba akina baba usiku usiingie, mateke ya kutosha, niondoke hapa ke. Baba hana la kusema, wamo humu. Sasa hivi wanaenda mbinguni, si mmeimba hapa? Yaani Kanisani ni pazuri, kwa sababu mtu akija kanisani wote tunaona tuko na amani. Hapa wapo watu hapa shikiki hapa. Umeomba na kuomba, mateke yanaendelea baba. Kuna akina mama humu, ndio maana kuna akina mama wanajifariji kwa maombi ya kanisani. Yaani kuanzia Jumatatu yeye yuko kanisani. Mnafikiri hii kwa kweli ameokoka, hatokagi kanisani. Hamna. Kule nyumbani hapakaliki. Kwa hiyo ameamua kuja kanisani ingalau. Na wachungaji tunakaaga hapo ofisini. Akipiga maombi mawili matatu, Baba katika jina la Yesu, hala la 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 la, Mungu nibariki. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, amen. Ulikuwa kwenye maombi, asante kwa huduma. Kwa kweli Mungu amenibariki sana. Mama simama, simama. Ni wakati mama wa kusimama. Na akina mama walivyo wazuri wanasema nimesimama baba, nimesimama. Lakini akifika nyumbani hapatoshi. Anajiuliza swali, haya maombi yote na maneno ya mchungaji Kanunu yote hamna kitu. Anawaza sasa swali, unafanya nini? Kuna wafanya biashara humu wamo na wenyewe. Na hiyo ameomba, ameanza na milioni, amefika 500,000. Sasa ana 300,000. Maana siku moja tulianzisha biashara na mke wangu huyo hapa Juliana. Nilikuwa namuuliza maswali. Akanunua mara ya kwanza magunia 5 akaweka mle ndani. Tukawa tunauza mkaa, tunauza mkaa. Ila awamu ya pili akanunua 3. Sasa nikaanza kumuuliza mama, vipi? Mbona umenunua 3? Ah, unajua labda mwingine kwa sababu haujaisha bado. Akaendelea. Ukaisha. Kilichofuata magunia mangapi? Baadaye nikamwona ana moja anakuja na mtu mwenye nani moja. Nikamwambia mama, vipi? Mbona 5, 3, 2, 1? Akaniambia hata mimi sijui. Lakini sio kwamba tulikuwa tunakula vizuri sana, chakula chenyewe kilikuwa hicho hicho cha kujibana. Sasa mama vipi? Akasema hata mimi sijui. Sijui kabisa. Kwa maana naona heri inaisha tu. Akamwambia pengine tumuulize Bwana. Tukaanza. Baba, katika jina la Yesu ulisema utabariki kazi ya mikono yetu. Kila tutakapoweka mikono wewe utababariki. Wewe unawasikia, kila mtu unamsikia katika jina la Yesu. Kama kuna chuma ulete, toka. Unajua maombi ya mtu anayeelekea kufeli huwa makali. Acha, kuna maombi ya watu. Unajua matajiri huwa wana maombi. Wanasema kana kushukuru Mungu umenibariki kwa vitu vingi, asante kwa yote. Lakini maombi ya mtu anaelekea kufeli, uyaogope. Maana kama kuna chuma ulete, na mteketeza wachawi wanaozunguka na wavunja, halafu mizimu na itambaratisha. Hayo maombi yote ni ya mtu anayejihami. Sasa tukaanza kuwa tunaomba, Baba katika jina la Yesu tunaomba magunia yarudi yale 5 kwa jina la Yesu. Tunateketeza roho zote zinazotuzunguka, tunataja, tunatuona Mungu, sisi ni watumishi wako. Akawa anauza debe moja. Sasa kabali kamwambia baba tuachane na hii biashara. Tukafunga. Sasa maombi yote ya kukemea, ya kusambaratisha hayafui dafu. Tukaanza sasa. Yawezekana wewe una shida. Maana wana maombi ndivyo walivyo. Wewe watazame tu wana maombi, wakiombea kapepo kanafanya Sitoki. Kwa jina la Yesu wanaomba sasa, toka tu. Wewe ni nani? Toka. Sitoki, sitoki. Baadaye wakiomba masaa huwaga wanaitana. Wanakwenda kujadili, yawezekana mmoja wetu humu ana shida. Huwa wanafanya hivyo, tutubu kwanza. Wanatubu we. Wakimaliza kutubu wanakafuata tena, sitoki, sitoki. Huwa wanatafuta anayesababisha. Wanatafuta, wanasema kwamba fulani ndio anatuleteleza. Kwanza wanaleta na visa sasa. Kwanza hata kama tunaombi, macho yake hayalii. Hatoi machozi. Wengine tunalia, yeye makavu tu. Huyu ndiye analeta shida kwenye kikundi chetu. Wanaanza kujitenga naye. Sisi tukaanza pengine labda mama anasema pengine tuna tatizo. Tukatafuta vifungu. Kimojawapo cha waraka cha Yohana. Injili ya Yohana sura ile ya 9. Ukisoma mstari wa 31 kuna maneno pale Paulo unaweza kutusomea? Yanasemaje?
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi,
Twajua Mungu hawasikii wenye dhambi,
bali mtu akiwa ni mcha Mungu
bali mtu akiwa ni mcha Mungu kabisa
na kuyafanya mapenzi yake,
na kuyafanya mapenzi yake huwa anamsikia.
humsikia huyo.
Kwa hiyo ukiomba maombi mengi marefu ya muda mrefu hujibiwi, huwa tunaingia kwenye kifungu hicho. Unaweza kufikiri ya kwamba wewe una dhambi. Unaweza hata ukaanza kutuhumu familia. Na wengine wanatafutaga maukoo. Kwa sababu unasoma unasema Mungu huwa anawasikia wanaofanya mapenzi yake. Mungu huwa hawasikii wenye dhambi. Yawezekana mimi sina wema mbele za Mungu. Kwa hiyo sasa unageuza yale maombi, unaanza kulia. Ndio sababu unaona wengi wanalia sana. Shida ni nini? Kuna kitu amekishughulikia kwa muda, akaona ya kwamba haiwezekani, anaanza kulia. Leo nataka nikupe jibu la kufanya. Amen. Lakini pia tukaanza kusema, mama mchungaji, labda tuna tatizo. Mama anasema liko wapi sasa? Labda wewe. Mama hapana. Tukatafuta kifungu kingine cha Isaya 59. Kisoma ule mstari wa kwanza unasemaje? Na wenyewe,
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka
mkono wa Bwana haujapungua
hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito
hata usiweze kuokoa, na sikio lake sio zito
hata lisiweze kusikia.
hata lisiweze kusikia.
Lakini maovu yenu
Lakini maovu yenu
yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake,
yametutenga na Mungu wetu, na dhambi tulizo nazo zimeuficha uso wa Mungu.
zimeuficha uso wake msiuone,
Ya hata
hata hataki kusikia.
hataki kusikia. Kwa hiyo sasa tunatafutaga dhambi sasa. Ndio utawaona sasa, Mungu niangalie kama ni mwenye dhambi, Mungu unisamehe. Dhambi gani siiseme? Lakini kwa sababu hupati jibu, unafikiria kwamba kwa sababu Mungu amesema hawezi kukusikia kama una dhambi, unaanza kutafuta dhambi. Unaanza kutafuta tudeni ambato hujamlipa George. Pengine George sijamlipa, hii ni dhambi. Unapeleka zile pesa kwa George. Baba unisamehe, nilikuwa na muda mrefu nilikuwa natafuta George anapokea, ujisikie amani tu. Sikuwa na kweli hakuwa na shida na wewe. Lakini wewe mawazo yako unafikiri ni George. Unaanza kufikiri sijalipa zaka. Ni kweli hujalipa, unabeba. Mchungaji, samahani, nina miezi mitatu sijalipa zaka yangu. Nimeona nilete zote zaka za miezi mitatu. Baba, katika jina la Yesu, bariki haya matoleo, aondoke. Ukamjaze mara mbili mara tatu, anaondoka. Maisha yako pale pale. Unajiuliza sasa swali, kama George nimemlipa, kama zaka nimelipa, unatafuta dhambi nyingine. Kama umeolewa, unajua tunagombana sana na mume wangu, nitamuomba msamaha. Wewe umefanya, nisamehe mume wangu, nisamehe baba, baba nisamehe baba. Hujamuita baba hata siku moja. Baba nisamehe tu baba. Nimekusamehe, yameisha mke wangu. Asante kwa kunisamehe, tuombe. Baba, tumeyamaliza katika jina la Yesu. Shusha baraka sasa katika nyumba hii. Asante Yesu. Wewe unaitikia sasa, asante Yesu. Kama tulikuwa na dhambi, Mungu tusamehe. Asante Yesu. Uangalie na watoto wetu, asante Yesu. Mnamaliza. Tatizo liko pale pale. Unajiuliza swali, kama ni deni nimelipa, kama ni mume wangu nimemwomba msamaha na yeye akanisamehe, tukayamaliza, mbona sifanikiwi? Hayo ndio maswali ya manabii wanapata raha, kwa sababu utafika mahali utaanza sasa kufikiri, pengine niende kwa nabii. Na manabii walivyo wazuri, mimi nawapenda. Nafika anakwambia leo kuna mtu hapa ameomba siku nyingi sana, ndoa yake sio nzuri, biashara amefeli. Leo biashara inakwenda kurudishwa leo. Unaitikia amen. Mkitoka tu kanisani unamfuata. Baba, kwa kweli ulilosema kabisa umegusa sana moyo wangu. Yaani ni kama ulinihubiria baba. Baba, kama unihubiria mimi, unaeleza yote. Inasema hujatoa, hujatoa, hujatoa. Nahitaji sadaka kubwa ili nifanye maombi yenye nguvu. Baba, kama shilingi ngapi? Ukianzia 300,000, 400,000, mambo yako yanakwenda kuisha. Ndio unakuja unapalangana sasa, unapeleka, unazitoa. Nabii anasema kuanzia leo nuksi, mikosi yote imeondoka. Unaitikia kama alivyoitikia amen. Okay, lakini tatizo liko pale pale. Unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Unafanyaje? Hili ndio swali. Je, umwache Mungu? Je, ufanye nini? Mtu mmoja akanionyesha mafuta ameyanunua kwa manabii. Alifunga safari mpaka Dar es Salaam, amenunua mafuta chupa 400,000. Na shida inayomsumbua ni ndogo sana kwa akili, lakini ni kubwa sana kwake, kwa sababu duka lake anakuta hela hazipo. Alipoyaleta yale mafuta, ameambiwa ukayamwage. Ukiwa unamwaga usiseme mafuta, sema namwaga damu. Haya mafuta yatageuka kuwa damu. Halafu ukimaliza hivyo, Jipake wewe, sema naipaka damu ya Yesu kwenye mwili wangu. Paka mke wako, paka na watoto wote. Alipotoka da Tabora, hata sasa ananisikia. Alipofika akaanza kwenye duka, na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu, na mwaga, akazunguka duka lote akamwaga damu ya Yesu. Akarudi nyumbani, akamwambia mke wake, akamkalisha, na mpaka damu ya Yesu, na mfunika kwa damu ya Yesu. Akaita watoto, na funika kwa damu ya Yesu. Akafunika. Laki ngapi? 400,000, chupa moja. Na mimi sipelekeni tu, mimi sina shida, peleka tu, uwe huru. Wamepakwa na watoto wote. Amemaliza hivyo. Mwezi wa 9 unaingia mwezi wa 10 mwaka huu, duka lote limeibiwa. Sasa anauliza, nilileta mkosi? Nilileta nini? Sasa ameyaleta mafuta. Nimemuuliza, sasa mimi unaletea mafuta niyafanye nini? Wewe nenda kayatupe. Anasema yani mke wangu ameniambia nilileta laana. Nikasema hapana. Lakini mchungaji sasa anarudi, tumeomba sana, mchungaji wangu amefika mara nyingi, mke wangu yuko kwenye kikundi cha maombi, huwa akifunga kwa wiki anamaliza siku 7. Mchungaji nisaidie baba. Nikasema nikusaidie nini? Uombe labda Mungu atakusikia. Akasema hapana, wewe nenda kamwambie mchungaji wako muendelee. Hapana mchungaji, alitaka kukatalia humu. Mimi sitoki, nimechoka, duka lote baba limeibiwa, niombe virudi vile vitu. Unajua, ningemdanganya ningesema narudisha, narudisha duka lote. Utalirudisha? Na angetoa tena sadaka kubwa. Amepoteza laki ngapi? Na duka. Unajua vitu vingine nilimwambia moja kwa moja, vitu vingine mnavileta nyinyi wenyewe. Unayajua mafuta haya yametoka wapi? Mpaka unakwenda kuyanunua 400,000. Hata mafuta aliyopakwa Yesu kwanza ya kununuliwa. Alikuja tu mama akampaka kwenye miguu basi, na chupa sio aliitupa. Mimi wasisomi Biblia, imenyamaza kimya. Kambi ulileta mapepo, ulileta nguvu za giza, simebeba duka, shida ni nini? Halafu anaeleza eti duka langu, yeye yuko duka la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la kwake liko katikati, limeibiwa lote. Wakati huku kuna walinzi wamekamatwa, walinzi wamepelekwa polisi, wala hawajui. Halafu magufuli yote yalifunguliwa. Unafanya nini? Umeomba muda mrefu lakini maombi hayajibiwi. Nataka sasa nikwambie kitu. Kuna maombi ya aina nyingi, na leo nitakufundisha mojawapo tu. Kuna maombi ya kushukuru, kuna maombi ya kuombea wagonjwa, kuna maombi sijui ya kushusha moto. Mimi wasiyajui sana, wanajua wale wanaoshusha moto, kwa maana anaweza kusema na ushusha moto, na ushusha na uona. Yawezekana wanauonaga. Hayo yote ni maombi, lakini kuna maombi yenye nguvu sana. Sema amen. Ndio nataka nikuambie, umeomba muda mrefu hujafikia mahali, Biblia inasemaje? Cha kufanya ni hiki, nimekiandika pale. Unapaswa kugeuza maombi yako yawe ya kumuuliza Mungu, kwa nini maombi yako hayajibiwi, ili Mungu yeye mwenyewe ndiye atoe jibu Kwako, sio mtu mwingine. Amen. Sio, mnanielewa vizuri? Geuza maombi yako. Sio akwambie mchungaji, sio akwambie nabii. Wewe kama wewe muulize Mungu, kwa nini Mungu hunijibu? Amen. Ukisoma vifungu vya mbele, nimeambia pale kwamba kwa akili yako huwezi. Nimeandika kitabu cha Isaya. Kwa nini umuulize Mungu? Kwa sababu yeye ndiye anayesema tumuulize. Kumuuliza sio kumweleza. Kuna kuuliza na kueleza katika maombi. Ukisoma Isaya hiyo 43 mstari huo ambao ni wa 26, Paulo ngoja atusomee. Mimi sipendi kusoma sana kwa maana nitapoteza muda.
Unikumbushe na tuhojiane.
Nikumbushe tuhojiane.
Eleza mambo yako
Eleza mambo yako
upate kupewa haki yako.
Upate kupewa haki yako. Neno tuhojiane ni sawasawa mimi nazungumza hapa na Simoni, ninamuuliza swali na yeye ananijibu, tunahojiana. Kama Simon angekuwa ni Mungu, lazima nimuulize kwa nini Simon hukuja kwenye kwaya Jumatano? Lazima anijibu. Kwa nini unapiga vyombo vibaya? Lazima anijibu. Kwa nini vyombo leo vimenyamaza? Lazima anijibu. Aidha ni umeme au ni shida au anaumwa au amesinzia. Amen. Hiyo ndio kuhojiana. Muulize Mungu kwa nini. Mtu wa kwanza aliyemhoji Mungu ni Habakuki. Aliomba miaka 69 lakini bado wako utumwani. Anaomba watu, akatubu dhambi zote za wana wa Israeli, lakini Mungu amenyamaza kimya. Alichukua mzigo. Ukisoma maombi ya Habakuki, maombi yale ambao huwa wanaekti watu wanasema yale maombi ya kutambaa, alikuwa analala, anakesha, anaomba, hapati majibu. Siku moja anaomba, anamwambia Mungu, ikiwezekana Mungu, mimi sasa nakufa kwa sababu sijui kwa nini umenyamaza. Ukisoma Habakuki 1 mstari wa 2 anasema, Bwana, nilie hata lini? Nilie hata lini? Wewe usitake kunisikia? Amen. Daudi, nani Paulo, hebu kisome kifungu hicho. Habakuki 1:2.
E Bwana, nilie hata lini?
E Bwana, Nitalia mpaka lini?
Wewe usitake kunisikia.
Kwa nini hutaki kunijibu? Kwa mfano, kama nilivyokuwa natoa mfano na kutumia sana kwa sababu uko karibu na mimi. Wewe unamuuliza amenyamaza tu. Unamuuliza Simon amenyamaza tu. Muulize kwa nini umenyamaza hutaki kunijibu? Kwa sababu Mungu ni Baba. Kama Isaya anasikia, anasema sikio lake liko zito. Kwa nini anyamaze asikujibu? Mpaka unahangaika, mara uende kwa waganga, mara uende kwa watu wanaotambika, mara uende ukanunue mafuta, mara ununue maji. Kwa nini unahangaika wakati wewe Mungu wako ni baba yako? Kwa nini usimuulize kama Habakuki, kwa nini umenyamaza? Wachache wanaoomba maombi hayo, wachache mno. Katika manabii ni Habakuki peke yake. Alimuuliza Mungu, kwa nini umenyamaza? Kwa nini hutaki kunijibu? Nataka kujua shida ni nini. Tuko utumwani, miaka inapita, tumezaa watoto, tumezika watoto wetu wengi, hutaki kututoa kwenye mikono ya Waashuru. Kwa nini? Amen.
Utakapokuwa ukaanza maombi haya utashangaa. Hutaenda kwa mchungaji yeyote, nakwambia. Siku moja mkaa umeisha, tunaouza imebaki debe moja, na lenyewe linaelekea tukauze mafungu. Kaenda mlimani kanyenyela. Nikamuuliza Mungu, Mungu, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Akaniambia, nilikuleta Tabora kuuza mkaa. Sema, nilikuleta kwa watu wangu, kwa nini unauza mkaa? Umeniona mimi sina uwezo wa kukutunza? Mwaka 96 niliacha kila kitu, nikaamua kunywa uji nilale. Ndipo Mungu aliponitumia mzee mmoja anaitwa Kashambagani kutoka Bukoba. Nilipojua kwamba aha, kumbe tatizo, kwa sababu nilikuwa nalala Magengati hata siku ya Jumapili, halafu nakuta kwenye ibada kule TTC watu wamesha sali, nina gunia, niko tiki tiki, jasho si jasho, mara nikalale kwenye miti. Nilikuleta Tabora kuuza mkaa, ina maana mimi siwezi. Umechukua hatua gani? Umebaki kulia tu. Mungu atakusaidia. Mungu anaweza kunyamaza kwa sababu fulani. Aidha umeomba sio sawasawa na kila anachotaka kukupa. Aidha unaomba kwa tamaa, atakwambia, atasema Mungu ni mwaminifu. Nataka niwaambie, utakapoanza maombi haya utashangaa. Unajua Mungu anazungumza moja kwa moja, wala sio kwa akili. Ukimuuliza Mungu, kwa nini nakataliwa na wasichana? Kama ni kijana atakwambia. Kama ni binti miaka imefika 40 huchumbiwi, muulize Mungu, mwambie kwa nini sichumbiwi? Ni mbaya sana? Sifai? Mungu anaweza kukwambia nimepanga, bado muda wako. Sasa tunafika mahali hatuchukui hatua sahihi. Maombi ya sasa ya walokole ni kulia tu. Habakuki anamuuliza Mungu, nitalia hata lini? Alikuwa amechoka. Miaka 69. Historia inanionyesha mwaka wa 70, yani unaingia kutokana na majibu ya Mungu tunayoyasoma katika sura ya pili. Hebu nenda sura ya pili. Ukisoma sura ya pili ya Habakuki, hayapo hapo kweli? Wow. Nenda tu Habakuki sura ya pili.
Bwana akanijibu.
Bwana alipomuuliza, Bwana mwenyewe ndiye aliyemjibu, sio mtu mwingine. Twende pole pole Paulo, mimi ni mwalimu, mimi sio nabii. Mimi ni mwalimu, nataka watu waelewe halafu wasimame. Unajua tumeteseka vya kutosha. Tumebandikwa mikono na manabii na mitume na watu mbalimbali, lakini majibu hayako. Tumekunywa madawa mpaka tumechoka. Tatizo liko pale pale. Tumejaribu hata kwa waganga wa kienyeji, tatizo liko pale pale. Tumejaribu kila aina ya njia. Mimi najua kwa sababu haya maisha ninawafundisha nimeyapitia, sio historia. Kama ni kulala njaa nimelala.
Kama nikiona kazi ya uchungaji haifai, nilifikiri. Nilimwona baba mmoja alikuwa muombaji mzuri. Yeye akikosa chakula anawaambia kufunga wote na watoto. Leo tunafunga. Hakuna kula. Alafu anakuwa mkali. Tuliishi jumba moja. Leo hakuna kula. Mama unajua, ingia ndani. Watoto wote ndani. Wanaingia wote, baba, mama na watoto. Wanaanza, Bwana uliyewaita tangu asubuhi wamefunga. Kitu cha ajabu, siku moja mimi nimetoka sokoni, akaja mtu alikuwa na mikate miwili. Sasa alipokuja, gongo gongo hodi. Na mimi wako kwenye maombi wamefunga. Sasa niondoke. Natamani labda ataniachia ile mikate. Gong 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 gong. Hodi. Kaitikia mama, karibu. Mama akaingia. Tini, nikamuuliza shida ni nini? Mimi nawaulizaga, hata wachungaji wangu huwa nawauliza. Mimi na wachungaji wengi walio mpaka Mpanda huko nawaulizaga, wewe una shida gani? Hakuelezi vizuri. Sasa Habakuki alipomuuliza Mungu, anasema nitalia mpaka lini Mungu umenyamaza? Nitalalamika mpaka wakati gani Mungu umenyamaza? Nataka unijibu leo. Habakuki anajibiwa na Mungu. Anaambiwa hivi, hebu soma huko maana niyapunguza maneno.
Akasema,
Mungu akasema mwenyewe,
iandike njozi,
nataka sasa uandike hili neno nitakalo kuambia, ili liwe wazi, ulisome wakati wote na masaa yote.
ukaifanye iwe wazi sana katika vibao,
Uiandike humu ndani ya nyumba yako, iwe ukumbusho.
ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Kila aliye ndani ya nyumba yako, awe ni mke wako, wewe watoto, wasome kama wanavyoweza kunywa maji.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa,
Haya unayoyaomba bado wakati wake haujafika.
inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake,
Inakuja, lakini mwisho wake bado. Hayo unayoyaomba bado, bado, bado una haraka.
wala haitasema uongo.
Sisemi uongo kabisa, anamwambia Mungu na anayaandika yale maneno, ndio maana tunayasoma mpaka leo.
Ijapokawia,
Pamoja na kwamba imekawia, majibu yamekawia,
igojee,
jifunze kungojea,
kwa kuwa haina budi kuja,
kwa sababu ni lazima nitimize kama Mungu,
haitakawia.
wala sitakawia. Geuza maombi yako, muulize Mungu, jifunze kungojea majibu ya Bwana kama unataka kutoka katika shida. Kungoja ndio kazi ngumu, lakini kwa sababu Habakuki aliambiwa na akajua, kumbe nina haraka. Mungu bado anatengeneza mpango wa kuondoka kwenye shida. Sasa watu wengi sana hawalijui hilo, wanataka leo leo. Bwana ulisema, unasikia, nataka gari leo, utaiba. Baba, Baba, katika jina la Yesu ninataka mume, ninataka mume mwaka huu. Utaolewa na kahaba.
Halafu utupe kazi tu. Kwa sababu utatupa kazi ambayo hatukuitarajia. Kwa sababu kila siku nasema mchungaji, kwa kweli ninajaribu. Kwa nini yule mume huyu aliyenioa mchungaji ni mwiba. Ulifanya haraka. Kama wewe ni kijana, nilimwambia na yule, nimwambia nataka nije nimwambie maneno hayo kesho kwamba wewe huwaga unafanya mambo haraka. Ili msukuma nini kusema nipunguze miezi? Iwe 6, iwe 3, haraka. Watu wanaomba wanataka wapokee saa hiyo hiyo. Akishindwa hajapokea siku 2 3 anasema nimeombewa sana. Jifunze kungojea majibu ya Mungu. Amen. Jifunze kungoja majibu ya Mungu. Omba, muulize Bwana atakwambia. Ulikuwa mwaka wa 69 ukisoma historia, mwaka wa 70 wana wa Israeli wakatoka utumwani. Wakatoka utumwani Babeli. Halafu akatawala yule mfalme aliyekuwa anawatesa, alikufa kwa kuuawa na walinzi wake. Senakeribu alipigwa mchana, aliyekuwa amewatesa wana wa Israeli. Akatawala mfalme anaitwa Finehas. Halafu wana wa Israeli wakaenda wakamwambia, baba, tunataka kwenda kwetu Uyahudi tukalijenge hekalu la Bwana. Mwaka wa 70 mfalme aliyetawala anawaambia, ni neema ya Bwana, nendeni zenu, chukueni mali, chukueni watoto, chukueni kila kitu, nendeni mkalijenge hekalu la Bwana. Akiinuliwa nabii Hagai, ndio maana tunasema ni nabii wa ujenzi. Akainuliwa Malaki, nabii wa utoaji, ili wakalijenge hekalu la Bwana, kwa sababu wakati wa Mungu umetimia. Aliyekuwa kikwazo ameondolewa na Mungu kwa wakati wa Mungu, sio kwa wakati wako, sio kwa wakati wangu, sio kwa wakati wa mchungaji Tumaini, sio kwa wakati wa nabii. Mungu ana majira yake ya kukuinua. Muulize yeye, analo jibu la maisha yako. Mimi nilimuuliza, sema nilikuleta kuuza mkaa. Yale unayoyaomba nitakupa kwa wakati wake. Niliambiwa mpaka utakapomaliza kulijenga hekalu langu. Nilishangaa sana, sikujua. Nimejenga kanisa hili katika hali ya umaskini mkubwa, ninalala na njaa. Nimejenga, sina kiwanja hata robo, sina hata kapikipiki, nina kabaskeli na kenyewe kakiharibika mpaka umtafute mhasibu wa kanisa. Nimejenga hili kanisa, siku moja nina milioni 3 ndani yangu, lakini ninahitaji kulijenga kanisa hili. Sikununua chakula, nilikunywa uji nikawalipa mafundi, kwa sababu ninatembea katika kitu ninachokijua. Yawezekana wewe unatembea katika giza. Mungu amekawia. Kwa nini amekawia? Kwa nini hakunipa? Nimemaliza tu kujenga kanisa hili, ndio tumeanza kuabudu. Mtu anakuja ananiambia huna kiwanja. Nikasema sina. Nenda katafute kiwanja. Halafu kiwanja nimeenda wala sikutafuta, nikafuatwa na mtu baba yake na akina Monica yule pale. Kaambia kuna kiwanja hapa, bei shilingi ngapi? 200,000 tu. Halafu yule anayetaka kuninunulia kiwanja ana 500,000. Nikasema kiwanja 200,000. Akasema mimi nitakupa 500,000 ili zingine ununue tofali. Wakati kiwanja nimeuziwa kwenye kichuguu. Kasema my God, kichuguu hiki ni cha Bwana.
Ngoja nipige tofali za nani za kuchoma. Watafuta tu kufyatua tofali. Walikuja pale zikafyatua tofali hapo hapo. Yaani wala shida hamna. Yaani unafyatua hapa unajenga hapa, unafyatua hapa unajenga hapa. Yaani bila hata kuhangaika. Siku moja nimemaliza sasa, nataka kuwezeka. Sasa nitafanyaje? Siku moja nikatembelea mjini. Kakutana watu. Kaniuliza, mchungaji, hivi siku hizi unakaa wapi? Na mimi ninakaa kwenye nyumba iko huko, lakini kanyumba kenyewe nilikuwa nakaa, ukiingia kule unaanza kama umewekwa kwenye tanuru. Yaani usiku dirisha lenyewe ni la kufanya hivi jicho moja. Watu wananishangaa, wananiambia mtu amejenga kanisa kubwa. Ukifika anapokaa, walitaka nikae wapi? Ninatembea katika ramani ya Mungu. Wangekuwa wachungaji wengine wangekula fedha zote, wangejenga nyumba zao, wala kanisa lisingeisha. Huwezi kujenga kanisa huku unalala na njaa. Wanatafutaka vifungu. Wanasemaga vya madhabahuni ni vya madhabahuni. Mungu hajasema hivyo. Mungu anasema nimalize nyumba yake kwanza. Nilipata pesa zingine milioni 200.5 za redio. Sina gari yani sina gari. Sana sana ka pikipiki na kenyewe ka double speeding. Kakiwaka mpaka mgongo unauma. Lakini hakuna hata shilingi moja iliyoenda pembeni. Yote iliishia hapo. Nimemaliza hivyo, nimepata gari. Kwa sababu gani? Mungu akisema na wewe, akakuonyesha ramani yake, ukatembea katika ramani yake, hata ukiyafikia yale unayoyatarajia hayataondoka. Kwa sababu ni mpango wa Mungu. Sasa Habakuki anaambiwa, jifunze kungoja, jifunze kusubiri, jifunze kuona mpango wa Mungu. Habakuki akatulia, akasema vifungu ninavyofuata nimeviacha. Akasema asante Mungu kwa sababu umenionyesha mambo ambayo sikuyajua. Ndio maana Isaya anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Njoo tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mungu atakupa, atakupa. Lakini swali, unaomba umemuuliza? Kwa nini maombi yako yamekawia? Je, amesema nini? Kama hajasema, endelea kumsumbua. Nina mtoto mmoja nampenda sana, anaitwa Rusi, yupo nyumbani. Rusi bwana akiomba kitu anakwambia, baba, hapana mwanangu, sijakunyima. Labda umwambie wazi, siku fulani nitakupa, nitapata hela. Subiri ile siku saa 12 tu, gong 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 gong. Baba, ulinunua yale madaftari, nipe sasa. Kwa ni juu yako kumpa. Huwaga lazima nimpe. Kwa nini? Huwezi kuuliza kwa baba yako kwamba unakaa unalalamika. Hapana. Kwa sababu Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Dunia na wote wakamo ndani yake ni mali ya nani? Dhahabu ni mali ya nani? Vitu ni mali ya nani? Anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Kwa nini usimuulize kwa nini hakupi? Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema, maana mke mwema anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa nini usimuulize kwa nini hunipi mke aliye mwema? Geuza maombi yako leo.
Anza kumuuliza Mungu, hojiana naye. Haya huwa ni yanaitwa maombi yanayoweza kuumiza moyo wa Mungu hata atende alichokikusudia. Kwa nini Bwana huniponyi? Kwa nini Bwana nimeshindwa na uchumi? Kwa nini Bwana ndoa yangu inakaa katika shida? Mungu mwaminifu sana atakujibu kwa sababu ni baba yako. Habakuki alimwambia, hapana, sio kwamba sikuoni, wakati ulikuwa hujafika. Jifunze kungojea, haitakawia, itakupa. Mwaka mmoja tu, mwaka wa 70 wana wa Israeli wakatoka utumwani, na wewe utatoka katika shida ukimuuliza Bwana. Simama. Simama. Unataka tuendelee kukaa?